Shetani, himaya ya wazawa. Mtoto wa shetani, mtoto wa shetani, mtoto wa shetani, himaya ya wazawa. Mtoto wa shetani, mtoto wa shetani, mtoto wa shetani, himaya ya wazawa.
Sema umekaa kwa miaka 6 hujawahi kupata ujauzito. Lakini nikiangalia vipimo vyako hapa vinaonyesha kwamba wewe huna tatizo lolote lile la kutokupata ujauzito.
Dokta, hivi umeangalia majibu vizuri?
Daktari, hiyo inawezekana vipi? Kwa sababu tumekaa muda mrefu hajawahi kushika mimba huyu. Tuko miaka 6 sasa. Au utakuwa umekosea jina la mtu mwingine umempa huyu?
Na uhakika na majibu nayotoa. Mayai yako yanapevushwa vizuri na yana nguvu na yana uwezo wa kubeba mimba. Ningeshauri kwamba na baba naye afanye vipimo.
Natumaini utakuwa umefurahia sana, maana nilikuwa nikikutembeza tu sehemu tofauti tofauti za himaya yangu ya Rubungo.
Nimefurahi na ni pazuri, nimepapenda.
Hata mimi nimefurahi pia, na sio kila siku tunakuwa na chifu na kuwa tuna kazi ya kumlinda chifu. Kuna siku moja natakiwa niwe na mtoto mzuri wa rangu ili tuenjoy maisha.
Hata mimi pia nafurahi kuwepo hapa na nafurahi kuwa na wewe.
Hata mimi nimependa pia. Si unajua kuwa napambana sana kwa ajili yako na natamani sana nikuoe ukae moyoni mwangu maisha, tofauti na kuwa hivi tu unajificha jificha. Unajua hii sio sehemu nzuri kabisa ya kuja mimi na wewe, japo kwa leo imekuwa nzuri kwa sababu kuna mandhari ambayo ilotulia. Au unasemaje?
Daktari, mimi nipimwe kabisa?
Yes.
Hivi unavyoangalia afya yangu mimi naweza nikafanya kipimo cha kupima mwanamke ujauzito?
Yes.
Tena hapo ashukuru sababu mwanaume wake ni mtu mtiifu tu. La sivyo ningesema nitoke nje nikitaa mimba mtaa mzima, mtaa wote.
Nakuelewa.
Lakini sasa mimi ni mvumilivu na ndio maana nimekaa kimya, sijafanya chochote baya kwa ajili yake.
Lakini usimsikilize daktari.
Wewe kelele, nyamaza. Nitakuzingua hapa hapa hospitali, nitakupiga. Kimya napozungumza mwanaume wako. Samaki wewe. Daktari, hicho kitu ni hakiwezekani. Hicho kitu ni hakiwezekani hata kidogo.
Dokta, ngoja kwanza niende nikamuite, anaweza akakubali.
Nasema.
Ni nzuri, lakini ilo swala la kuoana mbona ni mapema sana? Ungekaa, si unajua penzi jipya tena. Tukae kidogo bana, mbona mapema sana?
Kweli, na si unajua mimi jinsi ninavyokupenda, hata useme nini siwezi kupinga.
Mimi naye.
Kweli. Na kipindi ambacho natoka kutafuta ili mradi tuonane, niliwacha walikuwa na kikao chao, na si unajua kuwa wakiwa na kikao tuna uwezo kukaa huru, kuna watu wengine wanamlinda chifu.
Kikao?
Hey, vikao.
Jana asubuhi walikuwa na kikao na sasa hivi tena kikao vipi?
Hayo ni mambo ya kawaida, kwa sababu hii ni himaya, na kwenye himaya ni lazima tukuwe na vikao vya hapa na pale, ila kuna huyu mtoto ambaye amepotea, ndo ambaye tunamtafuta na tunaweka kikao kwa ajili ya kumwangamiza zaidi. Mbona kama umebadilika?
Amna.
Hmm?
Amna.
Shida nini?
Amna kipenzi.
Hmm? Niambie basi. Vipi? Ni nini?
Amna. Ni kichefuchefu tu.
Oh, kichefuchefu. Au utakuwa umeniletea mwana?
Hata hivyo muda umeenda. Tumekaa sana hapa. Naomba turudi katika himaya.
Sasa mbona unanikata utamu wakati muda wenyewe ndio huu tumepata nafasi ya kuja kufurahi mimi na wewe?
Mimi ni wako na kipenzi chako. Muda wowote unaponihitaji
Nipo ulipo nilipo mimi pia. Naomba muda saizi umeenda sana, turudi tu katika himaya.
Hapana, hii ni himaya yangu ya Rubungu, na si unajua mimi ni mtemi.
Amna bwana, usijali, turudi katika himaya.
Hamna shida na wangu.
Miraji, asa Miraji, una shida gani wewe? Tumekuja hospitali kwa ajili ya kufanya nini na wewe unaondoka?
Hivi wewe mwanamke, unaona mimi mjinga kiasi gani? Tumetoka nyumbani kule umekuja hapa, kumbe kuja kuleta kwa mwanaume wako sio daktari. Alafu unakuja unaniambia eti oh, nikuelewe kitu gani unachokuniambia wewe hapa?
Asa kwa nini umekataa kupima? Kama wewe hauna tatizo lolote, kwa nini umekataa kupima? Na daktari akasema mimi sina shida, wewe ndio una shida. Kwa nini ukatae kupima?
Hebu niangalie vizuri mimi. Naweza nikawa na shida yoyote? Mimi mwanaume ambaye nimekamilika. Alafu
Sasa kama hauna tatizo, kwa nini unakataa kupima? Kwa nini unakataa?
tatizo unalo wewe, sio mimi. Tena wewe. Angalia.
Yuko wapi sasa?
Chifu, nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, lakini bado sijafanikiwa. Kuna wachawi wa kusini na kaskazini, nimewaagiza kazi, lakini mpaka sasa bado tu wananizungusha.
Hao wachawi vinukaembe, wachawi wenu wa kudownload hao wanazunguka kote kweli, wamkosa jamani. Huo uchawi ukungulo huu, katoto kadogo kanawatoa jasho. Mngetuuliza sisi uchawi wetu sisi watoka wa zamani, kitoka tu unakamata
Chifu,
weka kunguru kama kale kanawayumbisha kweli.
hapana chifu, naomba utupe nafasi, maana muda bado, tuna uwezo wa kuendelea kupambana.
We mla bado wa nini? Umeshachemka. Hii kazi sasa nafanya mwenyewe kwa nguvu zangu, sawa?
Sawa.
Hako akatoboi, kamata sasa hivi. Mnanitia hasira. Aya, naanza kukasirikia mpaka wewe. Twendeni, takamata mwenyewe sasa.
Hiki nini ninachokiona? Huyu mtoto amerudi rudi vipi huku ndani? Mimi si nilimtupa kule mtoni? Hapana. Huyu Atakuwa mtoto wa shetani. Haiwezekani nimtupe mtoni halafu nimkute tena kitandani huku. Halafu kwa nini hawa anatoa sauti za vicheko? Hapana, haiwezekani.
Mtoto wa shetani, mtoto wa shetani, iye maya ya wazawa.